Zako zifanikiwe. Aliyetoa uzima ni Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha Kristo Yesu. So ukiamini, ni kitu gani ambacho kiwezi kuumbika? Ni kitu gani ambacho huo ugonjwa ulioko nao ukisikia tu sasa hivi unaanza kutetemeka, maana unajua na mhubiri nani? Ugonjwa ulioko kama ni eneo ambalo lina ubavu linakuuma, kuanzia saa hii unapona. Unapona kwa sababu yeye ndio mponyaji. Yeye hapa anaponya bila kumeza chochote, bila kutumia chochote. Kuanzia leo figo ambayo ilikuwa na shida inapona. Je, unalo tumaini na unayo imani? Je, unaamini kwa ahadi za Kristo Yesu? Kama unaamini na zikawe kwa jina la Yesu. Kama unaamini na zikawe kwa jina la Yesu, natamka hizo ahadi zikatokee, ukawa bilionea, Mungu akakubariki, milango ya fedha ikafunguke, milango ya uchumi ikafunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Milango ikafunguke kaskazini, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini kwa jina la Yesu. Aliyekufanyia uchawi, uchawi uanguke. Uchawi wake aliofanya kwa siri hautafanikiwa. Uchawi wake aliofanya kwa siri hautafanikiwa ndani yako. Alisema uvurugikiwe na hiyo kazi, hautavurugikiwa kwa jina la Yesu. Kila kitu nina declare restoration in Jesus name. Natamka urejesho kuanzia sasa. Imani na tumaini lako lirejee. Tumaini la kupona, tumaini la kuinuliwa, tumaini la kufunguliwa. Watoto wako wakafunguliwe, wakawe vichwa wasio mikia. Natamka wakasome wafike chuo kikuu. Biashara zako ziinuliwe siku ya leo. Huduma yako iongezeke. Huduma yako iongezeke. Huduma yako iongezeke. If you are apostle, nasema it Jesus. Nasema Holy Spirit. Kwanza sasa Mungu akuinue kutoka chini. Hautokuwa mkia bali utakuwa juu. Fedha uliyokuwa unatumainia ikaje kuanzia leo. Fedha uliyokuwa unatumainia ikatoke kuanzia leo. Hata ambao hujaitumainia siku ya leo, unaye Bwana aliyebeba utajiri ambaye ni Kristo Yesu. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kupitia jina la huyo Kristo. Kama umesikia, pokea kwa imani, pokea uponyaji kwa jina la Kristo Yesu. Sitobaki chini sasa. Natembea kama mheshimiwa, natembea kama fulani, natembea maana nimebadilishwa, natembea kwa sababu nina nyumba, natembea kwa sababu ninalo gari, natumaini kwa sababu itakuwa. I prophesy. Let's meet Jesus Christ. Let's meet Jesus Christ. Let's meet Jehovah. Let's meet Jehovah. Pokea kupona. Familia yako ibadilike. Ndoa yako ibadilike. Watoto wako wabadilike. Ukaanze kuinuliwa. Ukaanze kupona ile eneo ambalo unasikia maumivu kuanzia sasa. Pokea kupona, kupona, kupona kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafishwe kwa damu yako, angikwa kwako. Ndani yako Kristo Yesu alibeba utajiri, alibeba heshima. Hauna heshima kuanzia leo, pokea heshima. Chochote heshima yako imeondoka kuanzia leo inarejeshwa. Heshima ambayo ulikuwa nayo katika ile ofisi, heshima ambayo ulikuwa nayo katika familia, baada tu ya adui kuingiza uharibifu ukafilisika, heshima imeondoka.
Kuanzia sasa natamka Mungu anaenda kufanya jambo kuu ndani ya maisha yako. Bwana anaenda kufanya kitu kipya ndani ya maisha yako. Ile heshima ya kibiashara, ukafanya biashara mkubwa na ukasafiri mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuchukua mizigo kwa jina la Yesu. Prophet, itakuwaje? Maisha yangu itakuwaje? Neno la unabii ninalotumaini kwamba kilichotamkwa kimekuwa ndani yangu. Ninalotumaini kwamba kanisa inaenda kuinuliwa. Ninalotumaini kwamba ninaenda kubarikiwa. Chochote ambacho kimeanguka, Bwana akakirejesha siku ya leo. Thamani ambayo imeondoka katika maisha yako, Mungu akairejesha siku ya leo. Thamani katika hiyo kazi ambayo leo umekataliwa, kila unapopita unadharauliwa, ujue aliyejificha katika hiyo kudharauliwa ni adui, lakini Kristo Yesu anarejesha heshima yako, anakurejeshea ndoa, amani, neema ya wokovu ambayo ilikuwa imeondoka, Bwana airejeshe ndani yako. Hatuna jina tulilopewa bali jina la Yesu Kristo. Ni njia ya kweli na uzima. Hiyo njia naitamka ikawa juu yako. Njia ya kweli na uzima imebeba utajiri, imebeba uzima, imebeba uponyaji katika familia, imebeba kuinuliwa, imebeba kila kitu. Nami natamka vikatokee kwa jina la Yesu. Natamka vikatokee kwa jina la Yesu. Natamka utajiri ukatokee kwa jina la Yesu. Natamka nguvu ya uponyaji ndani ya mama yako mzazi, ndani ya familia yako, kwa sababu nimeamini nguvu ya Mungu ni uweza. Tumaini la kile nilichopokea siku ya leo ni nguvu ya Mungu. Tumaini ya kile nilichopokea ni nguvu ya Kristo Yesu. Leo nimepona, leo nimefunguliwa, leo ninao kibali, leo ninao wateja, leo nimefunguliwa katika ugonjwa wangu, nimefunguliwa ndani ya watoto wangu. Kuanzia leo niko vizuri, natembea nikiwa sawa, natembea nikiwa nimeinuliwa. Amani ya moyo wangu imerejea.
Amen.
Amani ya kazi yangu imerejea na ule bosi.
Amen.
Kuanzia sasa nitakuwa na kibali nikitoka mahali hapa. Nikitoka mahali hapa nitapigiwa simu ya fedha.
Amen.
Nikitoka mahali hapa nimepokea kitu kikubwa kwa imani, kwa sababu ninalo tumaini. Unaona nini? Unaona nini? Nguvu ya Mungu inafanya kitu, na uko tayari kufanya kile kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi. Aliposhuka juu yao walisikia nguvu, na nguvu ilipoingia ndani yao hawakubaki kama walivyokuwa, bali walikuwa na mabadiliko makubwa.
Amen.
Nguvu iliposhuka ndani yao hawakubaki kama walivyokuwa wanaonekana kama Simeon. Walibadilika wakawa kina Petro.
Amen.
Walibadilika wakawa na majina mazuri. Walibadilika wakawa na heshima. Niko tayari kupokea. Niko tayari kuinuliwa. Niko tayari kupona. Niko tayari Mungu ufanye kitu ndani yangu. Niko tayari kukupokea wewe Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa tena. Niko tayari kuishi unavyotaka. Nipo tayari kutembea katika njia unayoitaka. Nipo tayari, Yesu, nisaidie. Nami siku ya leo Roho Mtakatifu shuka ndani yangu, Natamka Roho Mtakatifu ashuke ndani yako kama ndimi za moto, kama ndimi za moto. Roho anayebadilisha kila kitu, Roho anayebadilisha ni kufanya uwe na fedha, anayefungua milango ya fursa, anayefungua kila kitu ambacho adui alikificha hazina ya gizani. Siku ya leo I declare huo mlango ufunguliwe sasa hivi, ukaone kwamba zipo fursa mbele yako, upo utajiri mbele yako, yako mafanikio mbele yako. Ujue kwamba wewe sio mtu wa chini, ujue ahadi ya Mungu ni wewe inuliwe, ahadi ya Mungu ni wewe uwe na kipawa, ahadi ya Mungu wewe uwe nabii, ahadi ya Mungu wewe uwe mtume, ahadi ya Mungu uwe mwinjilisti, ahadi ya Mungu uwe na karama ya maombi, ahadi ya Mungu ni wewe uwe tajiri. Ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu unayoitumainia hata sasa inashuka ndani yako. Oh Lord Jesus, natumaini kwamba nitapokea. I hope that I will receive. Kwa jina la Kristo Yesu liko tumaini mahali ambapo walisema hapana tumaini. We uko ahadi ya utajiri, iko ahadi ya kuinuliwa, iko ahadi ya kupona. Wekeza tumaini lako na ajili ya hiyo vipawa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi ya Bwana, sio ahadi ya Nabii Joshua. Hiyo sio ahadi ya Nabii Joshua, hiyo ni ahadi ya Kristo Yesu. Ahadi ya wewe kuwa tajiri na milango yako kufunguliwa, milango yako ya mafanikio, milango yako ya mafanikio, milango yako ya uchumi, milango yako ya kupokea Roho Mtakatifu. Hawakubaki kama walivyo. Ahadi ya Kristo Yesu katika tumaini la milele. Bwana afanye kitu, Bwana ainue maisha yako. Pokea huo utajiri na heshima, kwa maana tunalo tumaini la milele, tunalo tumaini la kupokea, tunalo tumaini la kuinuliwa, tunalo tumaini la kupokea uchumi mzuri,